Wamekutana mara tano tu mpaka hivi sasa, lakini mara zote tatu Young Africans Sports Club amepata matokeo. Mara mbili Ihefu amepata matokeo mazuri, lakini bado wananchi wanaamini wanapaswa kulipa kisasi kwa Ihefu Football Club. Kila wanapokwenda katika dimba la nyumbani la Ihefu huwa wanapoteza. Mfano mzuri ni msimu uliopita tu ama mechi iliyopita tarehe 4 ya mwezi wa 10, Young Africans anapoteza mbele ya Ihefu mabao 2-1. Lakini pia msimu uliotamatika katika dimba la nyumbani la Ihefu kwa maana ya Mbarali kule mkoani Mbeya tarehe 29 mwezi wa 11 2022, Ihefu anapata matokeo ya mabao 2-1. Mule mule mabao 2-1. Hivi sasa Ihefu anakuja nyumbani kwa Young Africans kwa maana ya Dar es Salaam na anakuja kucheza hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hakuwa na matokeo mazuri hata kidogo Ihefu ambapo anakutana na Young Africans katika dimba lake la nyumbani, kwa sababu katika michezo yote mitatu aliyopoteza kapoteza Young Africans akiwa ndiyo mwenyeji, isipokuwa mchezo mmoja peke yake wa tarehe 23 mwezi wa 12 2020 na 2020. Lakini katika michezo yote miwili ambapo Young Africans akiwa nyumbani tarehe 15 mwezi wa 7 2021, Yanga anapata ushindi wa mabao 2-0, lakini na mchezo wa tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023 Young Africa akiwa nyumbani anapata ushindi wa bao 1-0. Hii inafanya katika head to head Young Africa ama Young African Sports Club kuwa mbele kitakwimu, kwa maana ya michezo mitatu akiwa anapata matokeo, mmoja kule nyumbani kwa Ihefu, miwili ikiwa nyumbani kwake hapa Dar es Salaam, lakini michezo miwili akipoteza kule Mbarali mkoani Mbeya. Hivi sasa Ihefu anakuja Dar es Salaam na anakuja kukipiga hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni hii leo majira ya saa 12 kamili jioni tutakwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya NBC, Young Africans akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-1. Tupo hapa Ayoma Media kukuonyesha kila ambacho kinaendelea, ikiwa ni mapema kweli kweli hali ilivyo nje ya dimba la Azam Complex Chamazi kuelekea majira ya saa 12 jioni tutakwenda kushuhudia mchezo huo, Young Africans akimkaribisha Ihefu. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, niko na Jackie Key Voice. Langu ni moja tu, kukuonyesha kila ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hali ilivyo, hali ipoje, unaweza kushuhudia. Pilika pilika za mashabiki zimekwisha anza taratibu. Ukumbukwe mchezo ni saa 12 jioni na uwanja wa Azam Complex Chamazi una uwezo wa kuhodhi mashabiki kwa idadi ambayo watakuja na muda sahihi. Hakuna purukushani nyingi za kuweza kuingia ndani ya dimba hili, kwa maana ya kwamba hata shabiki akija saa 11, akija saa 10, akija saa 9, uwezekano wa kuingia ndani ni rahisi zaidi katika utaratibu wa kuingia katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Hali ya hewa ni kama ambavyo unaiona, jua linawaka, lile jua la utosi lipo katikati, lakini hii inamaanisha ya kwamba hakuna dalili ya mvua wala dalili nyingine ambayo inaweza ikakwamisha mchezo huu na ukaacha kupigwa. Hali ikiwa hivi mpaka hapo baadaye saa 12 jioni tutakwenda kushuhudia mbungi la kabumbu ya ligi kuu ya NBC ikienda kucheza bila ya matatizo ya aina yoyote. Kila kitu kipo vizuri nje ya dimba hili na takwimu ni kama ilivyo. Pengine Young Africans wanaamini kwamba ni mchezo wa kisasi kwa sababu katika msimu huu wamekwisha poteza, ni raundi yao hivi sasa kuweza kuhakikisha wanapata matokeo. Je, Ihefu atakwenda kuvunja uteja wa ambapo anakuja hapa Dar es Salaam na kupoteza, ama ataendeleza uteja wake? Na je, itakuwa ni mara ya kwanza kwa Young Africans kupoteza mbele ya Ihefu katika ardhi ya Dar es Salaam? Ni jambo la kusubiri na kuona. Ni hapo baadaye saa 12 kamili za jioni tutakwenda kushuhudia kipute hicho kikipigwa. Endelea kutizama kila ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi kuelekea saa 12 jioni.